Kwa jina naitwa Dickson Manyama, ni mkaguzi wa mbegu kutoka Taasisi ya Udhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania TOSCI. Tumeamua kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari kuhusiana na mambo ya udhibiti ubora wa mbegu Tanzania, tukiamini kwamba waandishi wa habari ni nguzo ambayo inaweza ikafikisha ujumbe lengwa kwa wakulima, kwa maana kwamba kuna baadhi ya wakulima, sio kwamba wakulima wote hawajui matumizi ya mbegu bora au mbegu zilizothibitishwa ubora, lakini baadhi wanafahamu. Kwa hiyo tumeamua kutoa mafunzo haya kwa waandishi wa habari tukiamini kwamba wao wanaweza wakaturahisishia au wakawa ni njia rahisi ya kuweza kufikisha ujumbe hususan kwa wakulima ambao ndio lengwa wenye kutumia hizi mbegu kwenye kuzalisha chakula. Wakulima wengi wao hawajui namna ya uhifadhi au zile njia za uhifadhi wa mbegu. Kwa hiyo kutokujua namna ya uhifadhi huu wa mbegu imepelekea wengi wao kuzitunza sehemu ambapo si sahihi, ambapo zimepelekea kuharibu ubora wa mbegu. Tunasema kwamba mbegu inahitaji hali ya ubaridi na isitunzwe sehemu ya unyevu ili kuweza kuisababisha isiwahi kupoteza ule ubora wake wa awali. Kwa hiyo wakulima wengi wamejikuta wakipoteza au wakisababisha mbegu kupoteza ule ubora wake wa uotaji kutokana na kutokujua ni njia gani au ni namna gani ya kuweza kuhifadhi hizi mbegu. Kwa hiyo mafunzo ya leo kwa waandishi wa habari ni chachu ya kuweza kuwafikishia wakulima au kuwaelimisha wakulima njia sahihi za utunzaji wa mbegu ili hiyo mbegu iendelee kuwa na ubora kabla ya mkulima hajaipeleka shambani. Kuna mambo mengi ambayo tunayazingatia kwenye ukaguzi wa mbegu katika maghala. Moja ni hali ya ghala lenyewe namna lilivyo, kwa maana kwamba tunaangalia mzunguko wa hali ya hewa kwenye ghala, lakini tunaangalia namna ambavyo mbegu imehifadhiwa kwenye hilo ghala. Je, mbegu imekaa kwenye chaga? Kwa maana kwamba mbegu haitakiwi ikae chini ya sakafu, kwa kuwa sakafu ina utaratibu wa kutengeneza unyevu wakati wa usiku ambao inaweza ikapelekea mbegu kushikwa na vimelea vya magonjwa, mwisho wa siku vikaathiri ule ubora wa ile mbegu. Lakini pia tunaangalia mzunguko wa hali ya hewa ndani ya ghala, kwamba ghala linatakiwa liwe na mzunguko mzuri wa hewa ili kuweza kuondoa joto ambayo linaweza likapelekea kuharibika kwa ubora wa ile mbegu. Na ukaguzi wa maghala ya mbegu unafanyika mara kwa mara. Lengo na nia ni kuweza kuendelea kudhibiti ubora wa mbegu hata baada ya kuvunwa na wakati wa uhifadhi. Kingine tunachokizingatia kwenye mbegu inayokaguliwa kwenye ghala ni sharti iwe imepitia ule mchakato wote wa udhibiti ubora wa mbegu. Kwa hiyo mbegu inayokaguliwa ndani ya ghala ni ile mbegu ambayo imepitia mchakato mzima wa uthibitishwaji. Udhibiti wa mbegu bora umeendelea kufanyika, na uwepo wa matumizi ya mbegu bora na uwepo wa ongezeko la lebo, manake ongezeko la matumizi ya lebo kwenye hizi mbegu zilizothibitishwa umeendelea kupunguza sana tatizo la uwepo wa mbegu feki au mbegu zisizokuwa na ubora. Wito wangu kwa wakulima ni kuendelea kutumia mbegu bora, lakini pia anunue mbegu kwenye duka la mbegu lililosajiliwa na TOSCI, lakini pia anaponunua mbegu atunze risiti ya manunuzi ya ile mbegu, lakini pia atunze kiasi kidogo cha mbegu aliyoinunua wakati wa kupanda, asipande yote, kwa maana kwamba endapo tatizo litatokea, basi tunaweza tukaomba sampuli ya ile mbegu pamoja na risiti ya manunuzi ili kuweza kubaini kirahisi kwamba mbegu imenunuliwa wapi na ni nani anayesambaza ile mbegu, ili kuweza kufuatilia tatizo lililoibuliwa aidha na mkulima, ili kuweza kutatua changamoto ambayo itakuwa imeibuka kutokana na matumizi yale ya mbegu.